Msikilizaji, na karibu katika matangazo haya yanayokujia mubashara kutoka Bonn, Ujerumani.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako studioni ni mimi Daniel Gakuba. Kwanza lakini ni muhtasari. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani shambulizi la Urusi kwenye makazi ya watu katika mji wa Zaporizhia. Ajali ya boti imeua watu wasiopungua 76 nchini Nigeria. Na viongozi wa Iran wamefanya kikao cha dharura kuhusu mzozo wa maandamano unaozidi kupanuka. Habari kamili. Kiev. Shambulizi la makombora la Urusi limeharibu majengo ya makazi ya watu katika mji wa Zaporizhia kusini mwa Ukraine na kuua watu 12. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelilaani shambulizi hilo akiliita kuwa la uovu mkubwa. Shambulio hilo la Jumapili lilifanyika baada ya hujuma ya Jumamosi kwenye daraja muhimu linalounganisha Urusi na rasi ya Crimea iliyoinyakua kutoka Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin amelituhumu shirika la ujasusi la Ukraine kufanya hujuma hiyo aliyoiita kitendo cha ugaidi. Akizungumza katika mkutano na kamati ya uchunguzi, Putin amesema shirika hilo la Ukraine lilipanga na kuitekeleza hujuma hiyo pamoja na kuigharimia. Lori lililosheheni milipuko lilisababisha moto mkubwa katika daraja hilo lenye reli na barabara ambalo ni muhimu kwa kusafirisha vifaa vya kijeshi vya Urusi. Berlin. Rais wa Marekani Joe Biden amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, na kwa kauli moja viongozi hao wamelaani hatua ya Urusi ya kuyanyakua majimbo manne ya Ukraine. Vilevile, kulingana na taarifa iliyotolewa na msemaji wa serikali ya Ujerumani Steffen Hebestreit, Biden na Scholz wamekosoa kitisho cha Urusi cha kutumia silaha za nyuklia. Kwa mujibu wa msemaji huyo, viongozi hao wa Marekani na Ujerumani wamekubaliana kuwa matumizi ya silaha za nyuklia yatakuwa na athari zisizo za kawaida kwa Urusi. Ikulu ya Marekani, The White House, ambayo pia imetoa tangazo juu ya mazungumzo hayo, haikubainisha aina ya athari zitakazoikabili Urusi. Hali kadhalika, viongozi Biden na Scholz wamejadiliana juu ya mkutano ujao wa kundi la nchi zilizoendelea kiviwanda G7. Lagos. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amesema kuwa karibu wasafiri wote waliokuwa katika boti iliyopinduka kwenye mto Niger wamekufa. Wafanyakazi wa huduma za uokozi wa dharura wamekwisha thibitisha vifo vya watu 76 kati ya 85 walioripotiwa kuwa katika boti hiyo ilipopata ajali. Taarifa ya ikulu ya Rais Buhari imemnukuu kiongozi huyo akiwaombea dua waliopoteza maisha na kuzitakia afueni familia zilizopoteza wapendwa wao na kuhimiza idara zinazohusika kuzifariji familia hizo. Mratibu wa huduma za dharura ngazi ya taifa kusini mwa Nigeria, Thickman Tanimu, amesema kuongezeka sana kwa kina cha maji ya mto Niger katika eneo la Ogbaru kumetatiza shughuli za uokozi. Boti hiyo ilipinduka Ijumaa iliyopita. Ajali za majini hutokea mara kwa mara nchini Nigeria kutokana na vyombo kupakia kuliko uwezo wao, kasi kubwa, uchakavu wa vyombo hivyo na kutojali kanuni za usafiri wa majini. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujieni mubashara kutoka DW mjini Bonn. Tehran. Viongozi wa kisiasa wa Iran wamefanya kikao cha dharura kuzungumzia mgogoro wa maandamano unaozidi kushika kasi nchini humo. Mgogoro huo ulisababishwa na kifo cha msichana aliyekuwa mikononi mwa polisi akituhumiwa kushindwa kuvaa hijabu kwa njia sahihi. Tangazo la ikulu ya mjini Tehran limesema kuwa Rais Ibrahim Raisi, spika wa bunge na mkuu wa mahakama wameshiriki katika kikao hicho. Tangazo hilo la ikulu limesema kuwa viongozi hao wamewatolea mwito wa Iran kulinda umoja wa taifa na kushikamana dhidi ya walichokiita hila za maadui wa mfumo wa Kiislamu. Jumamosi, wadukuzi waliweka ujumbe wao kupitia televisheni wakiwahimiza raia wa Iran kuikabili serikali yao. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema Iran iko kwenye upande usio sahihi wa historia Na kuongeza kuwa atataka Umoja wa Ulaya uiwekee vikwazo nchi hiyo kwa ukandamizaji inaofanya dhidi ya waandamanaji. Las Tejerias, Venezuela. Maporomoko ya ardhi katika katikati mwa Venezuela yamesababisha vifo vya watu 22 na wengine zaidi ya 50 hawajulikani walipo. Makamu wa rais wa nchi hiyo ya Amerika Kusini, Delcy Rodriguez, amearifu kuhusu maafa hayo ambayo yametokana na mvua kubwa iliyosababisha maji ya mito kuvunja kingo zake. Makamu Rais Rodriguez ameviambia vyombo vya habari nchini humo kuwa mbali na hasara hiyo ya maisha ya binadamu, maporomoko hayo pia yameharibu sana miundombinu na kuongeza kuwa juhudi zimeanzishwa kuwatafuta wasiojulikana mahali walipo hadi sasa. Algiers. Waziri Mkuu wa Ufaransa Elisabeth Borne yuko nchini Algeria katika ziara ya siku 2 yenye lengo la kuboresha uhusiano baina ya Ufaransa na nchi hiyo ya Afrika ya Kaskazini ambayo ni koloni la zamani la Ufaransa. Borne anaongoza ujumbe wa mawaziri 16 na amekwenda Algeria wiki 6 tu baada ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuitembelea nchi hiyo kwa lengo la kutuliza mivutano iliyokuwa imeshamiri baina ya mataifa hayo mawili. Mnamo ziara hiyo, Waziri Mkuu Elisabeth Borne amesaini mikataba dazeni kadhaa kati ya Ufaransa na Algeria, ila kulingana na ofisi ya waziri mkuu huyo hakuna makubaliano yoyote yaliyotiwa saini yanayohusisha usambazaji wa gesi ya Algeria nchini Ufaransa kama ilivyofikiriwa. Hannover. Chama cha Social Democrats SPD cha kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kimepata ushindi katika uchaguzi wenye ushindani mkali katika jimbo la Lower Saxony. Ni ushindi ambao umempunguzia shinikizo kansela huyo wakati kukiwa na wasiwasi mkubwa utokanao na kupanda kwa bei ya nishati huku majira ya baridi yakibisha hodi. Kulingana na matokeo ya awali yaliyochapishwa na kituo cha televisheni nchini Ujerumani, chama cha SPD kimejishindia asilimia 33.4 ya kura zilizopigwa, na katika nafasi ya pili kimekuja chama cha Christian Democrats CDU cha kansela wa zamani Angela Merkel. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.